Kwa video tena nyuma sawa. Wow. Habari zenu, mko salama? Niliwaambia nini? Ati nitawaletea? Si nimewaletea? Mtakula nyama na nini? Na nimewaletea TV. Eh? Mmefurahia TV? Mtakuwa mna watch nini? Eh? Cartoon. Nani anapenda news? Mnapenda news? Eh? Ah, ni vizuri. Wangapi wameokoka? Mmeokoka wote? Mlifunzwa nini Sunday school? Eh? Abraham amefanya nini? Ati alifanya nini? Hebu simama nisikie. Ati Abraham alifanya nini?
Waliishi miaka mingi bila kupata mtoto.
Nichukulie watoto zako, sio mimi. Ati
Waliishi miaka mingi bila kupata mtoto.
alafu
Mwishowe Mungu akawabariki na mtoto.
Mungu akawabariki. Pigeni makofi. Sasa mimi nimekuja, nimewaletea tumbuzi mukule. Sina mambo mingi kabisa, sina mambo mengi. Nimewaletea mbuzi niwaombee, Mungu awabariki, awalinde na mkule mbuzi. Mtachoma ama mtafanya nini? Mtachoma nyama? Wewe unajua kuchoma? Nani anajua kuchoma? Unajua? Ah, ni vizuri.
Mpaka anachukua
Nashukuru tule. Na mtawekewa TV, mtakuwa mnaona. Sawa sawa. Alafu tena tutakuja eh? Kabla wiki mbili ishe tena nitawaletea ingine mbuzi. Hadi mjafurahia hiyo. Sawa sawa. End month tena nitakuja niwaletee ingine. Sawa sawa. Amen. Tunashukuru Mungu director. Asante kwa kutupokea. Tulikuwa hapa Sunday, wewe hukuwepo. Na tuka promise ya kwamba nitawaletea. Walinikumbusha ile nilileta last week.
Hata kuna time walikaa wakasema huyu pastor kuleta mbuzi amekaa. Nikamwambia kwa wakati wa Mungu lazima atakuja.
Then unajua story ya COVID
Imetusumbua sana.
ilileta utata, lakini tukashukuru Mungu. Kwa sasa tunataka kuwa karibu hata kuliko vile ambavyo tulikuwa. Nilitumana. Unajua alikutafuta juzi kwa simu lakini haukupatikana.
On Tuesday hata sikuwa napokea simu. I was really sick.
Okay.
Nilishinda kwa kitanda, nikapea one of the girls simu. Kwa sababu hata sauti ilikuwa imeenda, so nikaona hakuna haja ya kushinda na simu.
Okay.
Jana na leo ndio afadhali, but nimekuwa sick for the last hiyo wiki yote kuanzia Monday nimekuwa na
So nikatumana.
but tulipatana na ule mama alikuja, na huyo tumepatana naye.
Okay. Nashukuru na nilipata hiyo ripoti.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa karibu kuliko vile ambavyo tulikuwa hapo, maana Mungu atafanya mema na tunashukuru Mungu. So tulikuja tu kuleta hii mbuzi na hii TV. Kuna mshirika alinipigia jana akaniambia, unapoenda kwa watoto, mimi sina kitu kubwa naweza peana. Akaniambia ni TV tu nimenunua haijakaa, lakini nimeguzwa, wacha ni uichukue pelekea hawa watoto.
Amen.
So ndio maana tumekuja naye, naye pia amepeana hizi packet, tukasema acha tuzilete, na tumeleta tu vitu kidogo ya mtoto, aliguza moyo wetu, guzwa, na tunashukuru Mungu.
Yeah. Amen. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mi nataka kuwa karibu sana na huyu mtoto, nataka kuwa karibu sana naye, hata unaona anacheka, kuja uchukulie huyu sasa.
Anakuongelesha. Amejibu, amesema asante.
Mambo, nataka kuwa karibu na wewe, nataka kuwa karibu naye sana, na tutakuwa tunamtembelea. Wow.
Cheka.
Wow.
Tutakuwa tunamtembelea, na pia kuna rafiki mahali ambao ameguzwa. Sasa wow, amefurahi. Kwa hiyo tuko pamoja, I think tutaongea tukimaliza, alafu Mungu anafanya mema. Kwa hiyo mimi sina lingine la kusema, wacha niombee watoto alafu tuweze.
Kabla hujaomba, si mpishi wa mbuzi akuja apokee.
Kuja upokee.
Huyu anatupikia hivi.
Chukua hata vile wanalala huko kando.
Mm,
Hawa ni wasichana wangu wa kupika. Wanajua kupika.
Last time tulipata wanasonga ugali wanapeleka mbio mbio.
Na huyu anasomea upishi. Atatuonyesha kupika sana. Pokeeni.
Kueni mbuzi. Sawa.
Hawa ni wapishi.
Wapikie sawa sawa. Alafu hizi za watoto.
Tumeshukuru sana. Nani atapokelea TV?
So karibu sana. Nani atapokea hizi?
Ngojeni niseme kitu. Si tuna ule anaangaliaga stima? Si akuja tupokelee Charlie. Na Benji.
Wow.
Hawa ndio mafundi wetu wa stima.
Oh, technician. Haya, TV ndio hii. Inua, inua.
Hata mngejua kwa
Haya, itolewe tu.
Mtolewe.
Wewe. Kuja. Sikiza hapa kwanza. Joji, usipige picha pia, achana na video.
mm. Officer. Oh.
Sasa.